Tulipenda sana na sisi tuwe nayo kama ushahidi, maana inaweza ikafika sehemu ushahidi ukapotea, tukapoteza haki za msingi. Na hiyo ndio imepelekea mpaka leo hii ilikuwa kwamba mtoto wetu tumzike, lakini tuna sintofahamu kwamba tunaweza tukazika mtoto wetu kwa sinikizo fulani, lakini kwa baadaye haki ya mwanetu ipotee. Na ni mara nyingi haki za Watanzania zinapotea kwa njia hiyo. Basi baada ya kusema hiyo, ndugu mwandishi wa habari, mimi tu niishie hapo, ila niombe tu serikali hili iliangalie kwa macho mawili. Asanteni. Kwanza kabisa ninafurahi kwa ujio wenu, kwa sababu hili linaenda kupelekea kweli tuna imani kwamba haki ya mtoto wetu isipotee. Kwa majina yangu mimi naitwa Yared Mekere Nyaitange, ni mwenyekiti wa mtaa wa Regori kata Nkende. Kata yetu ina mitaa 16, miongoni mwa mtaa uliopata tukio ni mtaa huu ambayo mimi kiongozi wao naongea. Ndugu zangu waandishi wa habari, hili jambo baada ya kuwa nimelipokea kwa masikitiko makubwa. Kwanza kabisa nianze hivi, watoto wetu hawana ajira. Mtoto unamsomesha, umemtunga mimba miezi 9, mama walivyo wanavyoelewa. Umemzaa mtoto, umemlea. Kuzaa mtoto ni rahisi, lakini kulea ni kazi. Umezaa mtoto, umemlea, umemtunza, basi imefika kwamba umemsomesha, imefika kwamba apate ajira, ajira hakuna. Basi hapa tuko jirani, mpakani ni pua na mdomo. Basi watoto wetu wanaingia hapa ili wajikimu kimaisha. Lakini cha kusikitisha, nilipokea habari hii ilikuwa ni juzi tarehe 31 majira ya saa 4:30. Kwa kweli nilifedheheka kiasi kikubwa, maana huyo mtoto aliyepigwa risasi ni mtoto wa kakaangu. Kwa kweli nilichokifanya, niliondoka nikaenda mpaka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini sikumkuta, nikakuta mwakilishi wake. Na hapo nilikuwa nimeungana na ndugu na jamaa na marafiki na wafio wote, tulienda, tulikuta mwakilishi mkuu wa wilaya hakuwepo, lakini tulitulizwa tu kwamba hili tumelipokea, tutalifanyia kazi. Basi hapo hapo tukarudi mpaka kwenye ofisi ya RPC. Basi RPC alikuwa amenipigia simu kwamba yuko Sirari, amefuatilia tukio. Kwa kweli alikuja, tukakutana, basi tukakaa chini tukashauriana. Lakini walichokiomba wao walisema kwamba swala hili halijatendeka kwa jeshi la polisi. Ina maana ni muasi mmoja tu ametokea kufanya kitendo kama hiki. Lakini sikukubaliana na mawazo yao, kwa sababu kilichofanya mpaka kupoteza maisha ya ndugu yetu ni jeshi la polisi. Mimi niseme hilo kwa sababu gani? Silaha iliyotumika ni ya serikali. Alafu ni kwa nini jeshi la polisi, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Iwaje leo jeshi la polisi ligeuke kutupiga risasi?
Walimpa, aliwaomba, alimpa shilingi 200,000, alimuhonga 200,000, akaomba 300,000.
Hapo kumbe kuna wenzako hapo hapa.
Laki ndio ilikosa, laki ndio ilikosa, wakampiga. Angekuwa hana, alikuwa na 200,000 angemuonga, na 200,000 hizo anazo mfukoni na simu anayo mheshimiwa.
Nani anayo sasa?
Huyo huyo mtu huyo na hiyo hela anayo. Mtumia na 200,000, na walikuwa wawili, wote walikuwa wamekuwa silaha. Walikuwa kila vijana wote silaha hivi kifuani. Tena hata yule mkubwa anasema, mama, nilienda nimchukue kijana wangu, alisema hivi, mwechi wetu ninakufa. Yule mtoto akaamka aende amshike, akamnyoshea silaha, wote wakanyoshea wawili. Wako hapa vijana, aliwaoshea, alimwekea hapa kifuani. Hakaja yule mtoto akaniambia, mama, nimeona wote tutakufa, tuliwekewa silaha hapa kifuani.
Wana Legolio, poleni sana. Naitwa Elisha Samon, ndiye katibu wa Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, jimbo la Tarime mjini. Msiba huu ni mzito kwa kila mtu, hata kwetu sisi. Jana nilikuwepo hapa usiku, niliona familia, lakini pia na uongozi wa mtaa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mbunge Michael Kembaki, na kuna mambo ambayo tulijadiliana kama na familia tukaweka sawa, na ninaamini taratibu zinaenda vizuri. Lakini pia swala hili lilipotokea lilitokea Tarime vijijini ambako ni kwa Mheshimiwa Mwita Waitara. Kwa sababu ya upendo ule na mshikamano, Mheshimiwa Mwita Waitara ameamua kuja kufariji wanafamilia ambao walipatwa na swala hili. Nami kama katibu wa mbunge tumeambatana naye. Lakini lilipojitokeza swala hili, tuliweza kuwa bega kwa bega kwa ajili ya kufuatilia. Mimi mwenyewe kama mimi niliweza kwenda polisi, nikafika pale tukaonana na polisi na kuna mambo tulijadiliana nao, na baada ya hapo nishukuru kwamba RPC aliweza kusimamia Yale ambayo tulikuwa tumesema kwamba wawe wazi, waweke wazi kile kilichofanyika, wasipindishe. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa hilo. Nisiwe msemaji sana, nitoe tu pole za Mheshimiwa Mbunge Kembaki, yeye yuko safarini, lakini siku ya mazishi tutakuwa naye mahala hapa.
Niomba serikali kwamba mpaka huu wa Sirari, hii ni dhahabu nyeupe kwetu, wangetuwekea utaratibu wa kawaida pale, mageti madogo madogo mengi, watuambie tunalipa 1000 moja kwenye simenti, vijana watalipa 1000 moja, watachangia uchumi wa nchi, watafanya biashara, wataendelea. Sasa hivi Sirari, kwa sababu kama ulipangiwa Lindo A, ametokaje Lindo A kwenda Lindo B? Maana yake kule alikopangiwa hakuna rushwa nyingi, amefuata pale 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 nini? Matokeo yake yameleta madhara katika wilaya ya Tarime, lakini pia na vijana wetu. Kwa bahati mbaya vijana na nyie hamtupi ushirikiano, kwa sababu najua mambo ya rushwa ni kinyume cha sheria, lakini tungepata hata mmoja muwapige hata picha. Siku hizi kuna simu za kisasa, ukienda pale kumtuhumu sema wewe, wanasema polisi, lakini tungepata ushahidi. Wakati mnajadiliana, unashuka hata sauti. Viko vifaa vingi sana, hawa lazima tuwatege. Sasa vinginevyo ukimwambia umechukua rushwa, sema wapi, anaruka. Kwa hiyo unakuta tunaongea sana, lakini hatuna ushahidi na hawezi kuchukuliwa hatua, kwa sababu hili la juzi ilikuwa ni mchana kweupe, tena asubuhi nimeambiwa.
Saa 5 saa 6.
Unaona? Na wale baada ya kumpiga risasi polisi na wenyewe wale waliokuwa walifanya makosa, nilikuwa nafuatilia pia kwamba kwa kuwa askari ndio ameua na imethibitika, je, ili jukumu la msiba kuhudumia, RPC anasemaje? Nimeambiwa RPC amekubali kuhudumia msiba. Tunamshukuru sana RPC. Na nataka nimwambie IGP na waziri wa mambo ya ndani kwamba matukio haya ya mauaji ya askari kwa watu wetu sio mageni kwetu. Hii tabia hatuipendi na wala hatuifurahii. Inarudisha nyuma sana mahusiano. Kama mtu amekosa, anapaswa akamatwe, aende kwenye vyombo vya nini? Vya sheria. Ungemkamata huyo, manake hata kama ni faini angepigwa, kama angehukumiwa miezi miwili hata miaka miwili angetoka. Lakini sio anahukumiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba IGP na waziri wa mambo ya ndani wawajibishe huyu ambaye ni muhusika na watu wote wa sampuli hii wawajibishwe. Lakini pia nimpongeze IGP, RPC wa Tarime Rorya Bwana Sarakikya. Mwezi uliopita kuna mauaji yalifanyika Nyamongo pale. Kuna kijana wa Kimakoleni alifariki. Tukawa tunavutana, amedondoka, kapigwa risasi. Aliniambia mimi nitatoa taarifa ya kweli. Familia walitaharuki, tulifanya postmortem hapa, tukaenda mpaka Bugando, ikaonekana kijana huyu alifariki kwa majeraha. Lakini mwanzoni alisema hivyo hivyo. Kwa hiyo tunampimia matukio kwamba angalau kule kwangu alitoa taarifa za kweli na hapa Tarime ametoa taarifa za kweli. Tunamuomba ili kupunguza chuki na hasira ya wananchi ni pale ambapo tukio likitokea tuambiwe ukweli nini kimesababisha kifo. Tunaomba watumishi na hasa polisi, watu ambao wanasimamia sheria, waone watu wa Tarime kama binadamu.